Siku chache mara baada ya kuzinduliwa kwa baraza la wafanyakazi wa shirika la reli na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye, wajumbe wa baraza hilo wakiongozwa na katibu wa baraza hilo Edwin Kalisa wamefanya ziara kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Mtazamaji, kwa taarifa yako tu, ujenzi huu umefikia zaidi ya asilimia 48, huku hatua mbalimbali zikiendelea ikiwa ni pamoja na zoezi la kuungwa reli kwa kutumia umeme, yani flashback welding. Baraza hilo liliweza kushuhudia ujenzi wa daraja litakalopitisha treni ya umeme kwa juu lenye urefu wa kilomita 2.5, ambapo ujenzi wake pia umefikia zaidi ya asilimia 64. RELI TV imezungumza na katibu wa baraza hilo Edwin Kalisa ambaye anasema ziara hii imewasaidia kwa kiwango kikubwa kujua kazi kubwa ya ujenzi inavyokwenda.
Safari hii ya baraza la wafanyakazi, kwa sababu ni baraza jipya lililozinduliwa, ni kwa jinsi ya baraza la wafanyakazi wajumbe kuweza kuiangalia reli mpya ya kisasa SGR, na hili kuweza kupeleka hizi taarifa kwa wafanyakazi walio mbali ambapo ile reli haijafika, ili waweze kuona maendeleo yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano na jinsi ujenzi wa reli unavyoendelea katika ujenzi wa kisasa. Kwa hiyo tuliona ni vema, kwa sababu wanatoka nje wanatembelea reli vizuri, hata na baraza la wafanyakazi ambacho ni chombo cha ushauri, ni chombo ambacho ni kikubwa katika shirika, ni kama bunge la shirika ambalo linaweka mipango, maendeleo ya shirika, sera na vitu mbalimbali. Tumeona ni bora waje waone kinachofanyika ili wanaweza wakaona vitu wakashauri kwa ajili ya maendeleo ya reli yetu ya kisasa.
Katika hatua nyingine, RELI TV imezungumza na baadhi ya wajumbe wa baraza hilo kuhusu kile walichokiona kwenye ujenzi huo.
Kwa kweli sisi kama chuo tunafundisha wanafunzi ambao ni wafanyikazi watarajiwa katika miradi kama hii. Kwa upande wangu, fursa hii ya leo ya kutembelea na kuona mradi huu inanipa uelekeo kwamba wale tutakaowafundisha watakuja kujiunga katika mradi huu, hasa ukitilia maanani mojawapo kati ya kozi zinazofundisha ni mafundi wa njia, yaani watu wanaosomea kozi ya usimamiaji na usimamiaji wa utengenezaji wa njia. Kwa hiyo kulingana na mradi huu utakapokuwa umekwisha, wanafunzi wale wanaweza kupata fursa ya kuajiriwa katika mradi huu. Kwa wale wanaosomea idara kama ya usafirishaji, watakuja kuwa ni wanaohusika na mambo ya masoko, yani commercial, na wale wanaosomea upande wa ufundi watakuja kuhusika katika ufundi katika karakana mbalimbali ambazo zitakuweko ndani ya mradi huu.
Nimeona mradi, nimefurahi kwa kweli kutembelea mradi. Nimejua kuna underpass, kuna overpass, nilikuwa sijui ikiwa na umeme ukikatika itakuwaje, lakini leo nimejua vyote kwamba hata umeme hauwezi kukatika, yani tukashindwa kabisa kurani treni yetu.
Ina umuhimu tulivyoona. Kwanza tunathibitisha kwamba kazi ambayo tulikuwa tunaisikia ni kweli imefanyika, ni kazi nzuri na ni kazi kubwa. Tunaendelea kuwasisitiza wafanyakazi wenzetu ambao wanatuwakilisha sisi waendelee kufanya kazi kwa uweledi na kwa uaminifu ili shirika hili liweze tufikie lengo ambalo tunategemea.
Mtazamaji, ama kwa hakika kazi kubwa inafanyika. Kumbuka mnamo mwezi wa 5 mwaka huu serikali itasaini mkataba wa ununuzi wa mabewa 1400 ya abiria na mizigo ya treni ya umeme ambayo yatatumika pindi mradi huo utakapoanza kufanya kazi mwishoni mwa mwaka huu. Beni Mwanantala, TRC, RELI TV.